Kwanza, anza upya. Bwana Yesu asifiwe. Anza upya. Ninazungumza na marafiki ambao ukitathmini nafsi yako unaona ni mdhambi. Usijione dhaifu mpendwa. Watu wanaofikia kiwango cha kujiona wao ni wadhambi, kwa Yesu ni wa thamani mno. Ni wa thamani mno. Unajua kwa nini Yesu alisema hakuja kwa wale wenye haki, bali kwa wadhambi? Kwa hiyo ukijiona wewe una hatia kiasi kikubwa, acha kuhuzunika. Ni wakati ambao unapiga magoti, soma Biblia, dai ahadi ya msamaha. Maana alisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, ahadi yangu ni kuzifanya nyeupe kama. Sasa kwa nini usimwendee? Kutubu dhambi sio kuihuzunikia dhambi uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukigundua umeanguka, kimbia kwa Yesu. Acha kukaa umejifungia ndani unalia, haisaidii. Kama hiyo ingesaidia, basi Yuda asingejinyonga. Maana alilia akajuta. Alipowaambia Mafarisayo maneno waliomrudishia ni ya kejeli sana, kana kwamba hana thamani tena kwao. Akajiona ni mtu mkosefu. Alichofeli ni kutogundua ya kwamba ana nafasi tena kwa Mungu. Kwa hiyo sio toba ya kweli sio kuhuzunikia dhambi uliyoifanya, bali kukimbia kwa Yesu. Jambo la pili, kujali mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kujali mahusiano. Wewe haujaumbwa kuwa peke yako. Umeumbwa kuwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hujaumbwa katika ulimwengu wako peke yako, hapana. Lipo kusudi moja ya kwamba kupitia wewe marafiki wanaokuzunguka wamuone Yesu, na baadaye maisha yako yawe chachu ya kuwaingiza ndani makanisa la Mungu. Kwa hiyo hujaumbiwa dunia yako peke yako, acha, pata shauku ya kuwashuhudia wengine. La tatu, shiriki. Shiriki kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shiriki. Sehemu fulani.